Vile vigelegele vikubwa kwa Yesu hapo ulipo.
Amen.
Bado kelele zako ni kidogo sana, ongeza tena zile zingine ambazo ni kubwa.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Bila kupoteza muda, kwa sababu wakati wetu sio rafiki na hatutaki kukaa sana hapa kwa sababu ya mfululizo wa maombi tulionayo.
Amen. Yes.
Tutakuwa na somo ambalo linasema nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila.
Yes. Amen.
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amen.
Yohana anasema kuna hesabu aliisikia ya wote waliotiwa muhuri kwenye kila kabila.
Ndio. Amen. Amen.
Na tulipokuwa hapa siku ya Jumapili tukasema mwezi wa 12 ni mwezi wa uchaguzi.
Ndio. Ndio. Yes.
Mungu anafanya uchaguzi.
Amen.
Na ndio maana tukawa na somo linalosema Mungu anasema nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu na mimi.
Ndio. Amen.
Sasa unapopewa nafasi ya kumkaribia Mungu, manake umechaguliwa.
Ndio. Amen.
Kinachofuata ni lazima akutie muhuri.
Amen.
Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 7, Ufunuo ile sura ya 7 pale kuanzia mstari wa 4.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 7 kuanzia mstari wa 4, nasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli.
Ndiyo. Kwamba Yohana anasema kuna hesabu aliisikia ya wote waliotiwa muhuri katika kila kabila la wana wa Israeli.
Yes. Amen. Amina.
Kumbe Mungu anapokuchagua katika kabila lako kukufanya kuwa kichwa, na hasa ndani ya mwezi wa 12, ni lazima akutie muhuri.
Hey. Ndio. Hey. Amen. Amina.
Na tunaposema muhuri ni nini? Muhuri ni alama au utambulisho wa mamlaka fulani.
Yes. Ndio. Amen.
Kwamba ili ijulikane kwamba Mungu amekuchagua na kukuingiza kwenye mamlaka yake, ni lazima akutie muhuri ili upate kuwa na alama kwamba mtu huyu amechaguliwa kutolewa kwenye fungu la watu wa kukosa na kuingizwa kwenye fungu la watu wa kupata.
Hey. Sawa. Ndio. Amina. Amen. Amina. Wote Amina.
Kwamba mtu huyu Mungu amemchagua kumtoa kwenye fungu la umaskini na kumwingiza kwenye fungu la matajiri.
Hey. Sawa. Hey. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Na leo tunayo ibada maalum ya kwenda kuchovya miguu kwenye mafuta.
Amen. Amen.
Miongoni mwa yale makabila 12 Mungu aliyoyachagua, kuna kabila moja baraka yake ilitokana na kuchovya miguu kwenye mafuta.
Yote Hey. Amen. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Walichaguliwa na Mungu, wakapewa nafasi ya kumkaribia, wakapewa nafasi ya kuwa kichwa.
Amen. Sawa. Ndio.
Walikuwa ni watu ambao wanatembea kwenye laana, laana ya umaskini, laana ya madeni, laana ya ufukara.
Ni kweli. Hey. Ndio.
Na hii mikataba ya laana huwa kila mwisho wa mwaka huwa wanairenew.
Hey. Sawa. Ndio. Yes.
Iko miungu ya ukoo, iko mizimu ya ukoo.
Ipo. Ipo.
Kila inapofika mwisho wa mwaka wana renew tena mikataba yao.
Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Kama mmeandikiwa magonjwa kwenye familia au kwenye ukoo, inapofika mwezi wa 12 wana renew tena mikataba.
Yes. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Kama wameandikia umaskini, wamewaandikia mauti, kila inapofika mwisho wa mwaka na hasa mwezi kama huu, mwezi wa 12, wana renew tena mikataba yao.
Hey. Ndio. Hey. Ndio. Yes. Amen.
Ndio maana tulimwona joka mmoja mwekundu kwenye kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 12.
Yes. Yes.
Tulimwona mwanamke ana mimba. Na huyu mwanamke juu ya kichwa chake alikuwa na taji ya nyota 12.
Ndio. Yes.
Lakini maandiko anasema ilionekana ishara nyingine, joka kubwa jekundu.
Amen. Kabisa.
Manake joka hili ni joka linalotembelea maagano.
Ni kweli.
Na hili joka linapambana na yule mwanamke aliye tayari kuzaa.
Hey.
Linasimama mbele yake ili akizaa tu ammeze mtoto wake.
Ndio. Pale pale. Yes.
Kwa hiyo iko mizimu, iko miungu inayosimamia maagano.
Ndio. Ipo.
Na inapofika mwezi wa 12, kuna watu wametiwa mihuri, mihuri ya magonjwa, mihuri ya umaskini, mihuri ya madeni.
Ndio. Oho. Ndio. Ndio. Ndio.
Inapofika mwezi wa 12 wana renew tena mikataba yao.
Hey. Kabisa kabisa kabisa.
Lakini miongoni mwa watu ambao Mungu amewachagua ndani ya mwezi wa 12, na wewe jina lako lipo.
Oho. Amen.
Na kinachokwenda kufanyika leo ni Yesu kukutia muhuri kwamba nimemchagua awe mbarikiwa, nimemchagua awe na mafanikio makubwa.
Ah, eh. Ndio. Ay, ay, ay. Ndio. Ndio. Ay, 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 ay. Yes.
Kwa hiyo ili utambulike kwenye mamlaka ya Mungu aliye hai, ni lazima utiwe muhuri.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ukisoma kwenye maandiko matakatifu kile kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili ile sura ya 2 na mstari wa 19, hebu tusome pale.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wake wa 19 ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Lakini msingi wa Mungu
Anasema kuna msingi mmoja wa Mungu ulio imara.
ulio imara umesimama,
Msingi wa Mungu ulio imara umesimama.
wenye muhuri hii.
Ngoja, kwamba ndani ya mwezi wa 12 tuliona kuna misingi 12, kuna milango 12, kuna matunda 12.
Ndio. Ipo. Yes. Amina.
Sasa miongoni mwa ile misingi 12 anasema kuna msingi wa Mungu umesimama ulio imara.
Hey. Upo. Hey. Ndio.
Nataka Yesu ndani ya mwezi wa 12 vile alivyokuchagua akusimamishe kwenye msingi imara.
Ah, ah, ah. Ndio. Ay, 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 ay.
Simama kimafanikio usitikisike, simama kimaendeleo usitikisike.
Ndio.
Ule msingi uko imara.
Nasimama. Ndio.
Na anasema na nini?
Oho.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara
Msingi wa Mungu ulio imara hebu sema umesimama.
umesimama,
Umesimama.
Hapo ulipo unasimama kupitia nini?
Yes.
Unasimama kupitia nini?
Tafakari. Yes.
Ni miguu yako. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Miguu ndio inakufanya unasimama.
Ni kweli.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Lakini wako watu wengi sana, kuna utaratibu unakuwa unafanyika ndani ya mwezi wa 12.
Yes. Ndio.
Ule utaratibu wa kusafiri kwenda kule kijijini, manake ziko madhabahu zinawaita.
Ni kweli.
Mkishaenda kule wanachota zile nyayo, wanachukua zile alama.
Yes. Ndio.
Hauwezi ukasimama tena vizuri kimafanikio ndani ya mwaka mzima.
Kabisa. Ni kweli. Yes.
Utaanguka kiuchumi, utaanguka kimaendeleo.
Amina. Ni kweli.
Lakini Mungu anasema uko msingi wa kwake ulio imara, akiachilia baraka, akiachilia utajiri, hautaisha kesho wala kesho kutwa.
Hey. Upo. Ndio. Ndio. Aya. Aya, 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 aya.
Utakuwa na utajiri wa kudumu, utakuwa na mafanikio ya kudumu.
Ndio. Ndio.
Ukisimama kiroho, hakuna kukuangusha.
Ya. Ndio.
Ninakuona ndani ya mwezi wa 12 Yesu akikunyanyua na kukusimamisha, hautateleza tena.
Ay, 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 ay. Ndio. Ndio. Oho.
Nasema simama imara.
Ay, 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 ay. Walio tayari kusimama wangetia saini. Tia saini.
Ndio maana leo tunachovya miguu kwenye mafuta ndani ya mwezi wa 12.
Hey. Amina. Amen.
Nimekwambia yako makabila 12 ya wana wa Israeli, na yale makabila, kila kabila lilikuwa na baraka zake na zilikuwa zinapatikana kivyake.
Ndio. Yes. Amina. Ni kweli.
Miongoni mwa makabila kuna kabila moja baraka yake ilipatikana kwa kuchovya miguu kwenye mafuta.
Moja. Ndio. Amen.
Ndio maana hongera sana we ambaye Yesu amekupa nafasi ya kukanyaga ibada ya leo, kwa sababu naona unakwenda kuingizwa kwenye baraka za miongoni mwa makabila 12 ya wana wa Israeli, na wewe unakwenda kuingia pale na faili lako na kitabu chako kinakwenda kuandikwa habari njema za kuwa na hatima nzuri, kuwa na hatima yenye matokeo makubwa.
Amina. Oho. Yote. Ndio. Ay, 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 ay. Ndio. Ndio. Ay, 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 ay. Ndio. Yeah, yes. Chapa, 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 chapa.
Anasema msingi wa Mungu ulio imara umesimama, na ule msingi una muhuri yake.
Yes. Amen.
Soma
wenye muhuri hii.
kwamba huu msingi una kitambulisho hiki.
Yes.
Bwana awajua walio wake,
Bwana anawajua walio wake.
na tena kila alitajaye jina la Bwana
Yeyote alitajaye jina la Bwana
na auache uovu.
na uache uovu. Na ndio maana nilikwambia siku ya Jumapili, miongoni mwa mambo ya kuyazingatia ndani ya mwezi wa 12, Ni uhusiano wako na Mungu, kutengeneza uhusiano wako na Mungu.
Yes. Ndio. Amen. Amina.
Anasema msingi wake uko imara na una muhuri.
Yes.
Bwana anawajua walio wake.
Amina.
Kuna watu amewachagua na anawajua, miongoni wao ni wewe.
Yes. Ndio. Aya.
Yesu amekuchagua na anakujua.
Ndio. Yeah.
Acha tu uovu, utabarikiwa.
Ndio. Aya, ya, ya, ya.
Acha tu zinaa, utafanikiwa.
Ndio. Acha.
Acha tu ulevi, kubarikiwa kupo pale pale.
Ndio. Pale pale.
Mungu anakujua, msingi wake uko imara.
Ho. Yes. Amen.
Na ndio maana unaona unajaribu kuona kwamba kuna vitu vilikuwa vinakusumbua.
Amina.
Aidha saa nyingine ukamsikia Kuhani Musa Richard Mwacha kwa njia ya redio, kwa njia ya TV, kwa njia ya YouTube.
Ndio. Ni kweli. Hey.
Jumanne uko madhabahuni, Ijumaa uko madhabahuni, Jumapili uko madhabahuni, ujenzi unashiriki.
Sawa. Ni kweli. Hey.
Ni kwamba Mungu anakujua, na kama Mungu anakujua atakusimamisha imara.
Ndio. Amina. Hey. Ndio.
Sikuone ukianguka mwezi wa 12, sikuone ukiteteleka mwezi wa 12. Mwezi wa 12 Yesu anakunyanyua, anakusimamisha na utakuwa kichwa na wala sio mkia.
Ndio. Ya, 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 ya. Ndio. Yeah. Ndio. Aha. Hey. Yes.
Kumbe msingi wa Mungu pamoja na kuwa imara, nao na muhuri.
Amen. Amina.
Sasa watu wengi sana katika maisha yao huwa wana mihuri ya kifo, wana mihuri ya mashetani.
Ni kweli. Yes. Yes.
Umepigwa kabisa muhuri. Na muhuri tumesema ni alama au utambulisho wa mamlaka fulani.
Yes. Ndio. Yes.
Ukiona muhuri wa Ikulu una uwezo ukaulinganisha na muhuri wa yule mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Hey. Ni kweli kabisa kabisa.
Ni tofauti kabisa.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ukienda pale ofisi ya katibu kuna muhuri ambapo kwamba barua zikiandikwa zinazotokana na mambo ya kiofisi zinagongwa ule muhuri.
Ndio. Yes. Amina.
Lakini unapofika kwenye ofisi ya Kuhani Musa Richard Mwacha, napo pana muhuri.
Oho. Ndio.
Kwa hiyo unaangalia kabisa kwamba ile mihuri iko tofauti.
Eh.
Inaweza ikawa ina jina moja, lakini kuna utofauti.
Ndio. Utofauti upo.
Unatambulisha mamlaka kwamba muhuri huu ni wa mamlaka fulani, muhuri huu ni wa mamlaka hii.
Amina. Yes. Amen. Amina.
Kwa hiyo kuna watu wengi wamepigwa alama, wako wameshikiliwa kwenye mamlaka za mashetani, wanatembea na mihuri ya magonjwa, wanatembea na mihuri ya umaskini, wanatembea na mihuri ya madeni.
Yes. Ndio. Ni kweli. Ndio. Ni kweli. Hey.
Leo kila muhuri wa kifo, muhuri wa magonjwa waliokutia, unaokusababishia maafa kila mwaka, leo nakwenda kufutika, na Yesu anakutia muhuri wake unaosema utajiri, unaokutambulisha kwenye mafanikio.
Ay, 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 ay. Yote. Ndio. Yote. Ndio. Ay, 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 ay. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Usione unafuatiliwa na mateso kila unapoenda, kuna muhuri umepigwa kwamba umeshikiliwa na mamlaka fulani, unakuwa na utambulisho wa ile mamlaka.
Amen. Upo. Yes. Amina.
Unaweza ukatoka Dar es Salaam ukasema Dar es Salaam biashara haziendi, hebu ngoja nisogee Mbeya, nasikia kule kuna biashara ya viazi ya nini, ngoja niende kule nakauza na mchele.
Ndio. Yes. Wewe.
Unafika Mbeya, biashara inakataa vile vile.
Vile vile.
Unaanza kujiuliza, hawa wachai wa Mbeya wananijulia wapi?
Ehe.
Kwa nini wananifuatilia?
Wanajuaje? Ndio.
Kuna muhuri katika ulimwengu wa roho.
Yes. Yes. Yes.
Na hili ndio ambalo kwamba watu wengi sana linawatesa katika maisha yao.
Kabisa kabisa kabisa.
Hebu piga sauti, sema kila muhuri wa kifo.
Kila muhuri wa kifo, kila muhuri wa maskini, kila muhuri wa fukara,
Sema kila muhuri wa maskini. Sema kila muhuri wa fukara. Ruka juu, sema futika kwa damu ya nani?
futika ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu aliye nuru halisi.
Kwa hiyo anasema kwamba Yohana anasema aliona muhuri juu ya yale makabila 12 Mungu aliyoyachagua.
Yes. Yes. Ndio. Hey.
Yalikuwa ni makabila mengi, lakini Mungu kachagua 12.
Ndio. Yes.
Tanzania tuna makabila mengi, lakini miongoni mwa makabila yote Yesu anachagua kabila lako.
Ndio. Eho. Ndio.
Awapandishe mkawe vichwa, awapandishe mkafanikiwe.
Ay, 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 ay. Yeah.
Kabila lako linatambulikana kwa umaskini, Historia inafuta mwezi wa 12, kabila lako linapokea mamlaka tena ya utambulisho mpya.
Ndio. Ay, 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 ay. Ndio. Oho! Chapa, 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 chapa.
Mmekuwa na utambulisho wa mabaya kutokana na mihuri mliopigwa.
Ni kweli. Yes.
Kuna watu wanashangaa kuna mihuri kwenye mikono yao, mihuri ya mashetani, mihuri ya umaskini.
Ipo. Hey.
Hiyo mikono haijawahi kuzalisha kitu chochote.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Chochote unachokifanya kwa kazi ya mikono yako hakifanikiwi, kwa sababu kuna mihuri ya umaskini ndani yako.
Hey. Ni kweli. Yes, yes.
Na tunapofika mwezi kama huu, mwezi wa 12, wanairenew tena upya.
Ndio. Yes. Kabisa, kabisa, kabisa.
Unaingia mwezi wa kwanza, mikono yako ndani ya mwaka mpya haiwezi kashika kitu chochote kikafanikiwa.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Uzalishaji wa pesa, biashara yako, maendeleo yako, hakuna chochote kinachofanyika kwa hiyo mikono yako na kikafanikiwa.
Ndio. Yes. Hakuna.
Ipo mihuri, pesa imekukataa.
Yes. Yes. Yes.
Na utajuaje kama kuna mihuri kwenye mikono? Kuna ishara tu utazisikia.
Ni kweli.
Unashangaa mkono wa kulia unakuwa ni wa kukuwasha kila kunapoitwa leo.
Yes.
Alafu sasa kwa mila zako unamwambia jirani, hebu andika hapa, andika hata bilioni 1 hapa, andika.
Wewe. Wewe. Yes.
Nini mkono unawasha, andika. Sasa hivi kama ingekuwa kuwashwa mkono ni kupata pesa, toka mkono wa kulia umeanza kukuwasha mpaka leo, si ungekuwa trillionaire?
Eh. Oho. Ndio. Ni kweli. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kuna chochote kipo?
Hakuna.
Kumbe kuna muhuri wa chuma ulete wamekuwekea.
Ni kweli.
Kadiri mkono unavyozidi kuwasha, manake ni kwamba pesa itakuja na kupitiliza, haitashikika, hautaona pesa.
Inaondoka. Ndio.
Hata kama unafanya biashara, hata kama unapokea mshahara, hautaona pesa.
Ndio. Ndio.
Mihuri yote ya kichawi kwenye mkono wako wa kulia, mkono wa kushoto, mguu wa kulia, mguu wa kushoto, inafutika yote, na Yesu akutie muhuri wa kwake.
Yote. Ndio. Ndio. Ay, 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 ay. Amen. Yes.
Kuna watu wamekuwa na tatizo la kiuchumi na hawaelewi kabisa kwamba hii vita inaanzia wapi.
Ni kweli kabisa. Yes.
Ni ile mihuri, na mihuri hii huwa ni ya miungu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Mihuri hii huwa inasimamiwa na mizimu ya ukoo, kwamba uwe kwenye mamlaka ya mizimu ya ukoo.
Kabisa. Yes.
Kinachofanya mizimu ikumiliki ni ile mihuri, alama.
Ndio. Yes.
Kama ukoo wa kina Masawe hawatakiwi ndoa, wanawake hawataki kuolewa, wanagonga na muhuri pale, mnatembea kwenye ile mamlaka.
Hey. Oho. Sawa. Yes.
Fuatilia ukoo wote wa kina Masawe, hakuna mtu utamkuta mwanamke ana ndoa iliyosimama.
Hakuna. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Unashangaa tu kwenye ukoo mna tatizo la kuishia kuzaa na waume za watu.
Hapo hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ukiangalia dada, ukiangalia dada mdogo mtu, ukiangalia shangazi nani, wote hakuna mwenye ndoa iliyosimama.
Wote. Yes.
Hata kama ukiokoka ukaingia kwenye wokovu, ukamwomba Mungu, Mungu akakupa mume, hiyo ndoa itakuwa na migogoro kila kunapoitwa leo.
Hey. Ndio. Hey. Sawa. Moto. Oho.
Shida ni nini? Mihuri.
Yes.
Mko kwenye mamlaka Na inapofika mwisho wa mwaka, na ndio maana hakuna mwezi wa hatari kama mwezi wa 12.
Kabisa. Yes. Kabisa kabisa. kabisa.
Mwezi huu hata kwenye safari sio mzuri.
Hey. Ndiyo.
Ukiachilia mbali tu ajali zinazotokea, miungu inaleta maafa ya ajali mwisho wa mwaka.
Hey. Ndiyo. Yes.
Lakini pia huwa kuna kurenew mikataba ya kimaagano.
Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Joka jekundu linakuwa liko kazini mwezi wa 12 kurenew mikataba upya, kukamata zile nyota 12, lakini kwako ameshaferi.
Ndiyo. Kabisa kabisa. Yes. Ndiyo. Oho.
Lile joka la ukoo linalotumika kumeza nyota za wanafamilia mwisho wa mwaka silioni ndani ya mwaka huu, na hasa ndani ya mwezi wa 12 katika maisha yako sioni akimeza chochote, bali namuona akiwaka moto, namuona akiteketea.
Ndio. Lolote. Ndio. Ay, ay, ay. Ndio. Ndio. Ay, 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 ay.
Hebu ruka tusema waka.
Ndio. Waka. Hey.
Na ile mihuri waliowapiga, mihuri ya kukataliwa, mihuri ya madeni, mihuri ya ufukara, mihuri ya laana.
Yote. Yote. Ndio. Yote.
Sasa hivi kinachofanyika kwenye maukoo na kwenye madhabahu za ukoo, Wote sasa hivi ni kutambikia miungu yao.
Yes. Ndio.
Ni kweli kabisa kabisa.
Mwisho wa mwaka wengine na kuiomba, mmetulinda mwaka mzima, mtulinde tena na mwaka huu unaokuja.
Yes. Wewe.
Lakini kuna watu ambao wanatolewa kafara.
Yes.
Unaweza ukatolewa ukawa kafara ya muda mrefu ndani ya ukoo.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina sana.
Utajuaje kama ni kafara? Maisha yako kuanzia kwenye ndoto, ndoto zako hazieleweki, maisha yako hayaendi, pamoja na kufanya kazi kote, pamoja na kufunga kote, pamoja na kuomba kote, pamoja na kumtafuta Mungu kwa bidii, lakini hakuna kinachoendelea.
Yes. Ndio. Hey. Ni kweli. Hey. Ndio. Hey. Hakuna chochote.
Unapambana lakini hakuna chochote kinachofanikiwa.
Ni kweli. Yes.
Uko muhuri unakutambulisha kwenye mamlaka ya watu maskini, kwamba miongoni mwa watu ambao hawatakiwi kubarikiwa wala kufanikiwa, na wewe unatakiwa uwepo.
Yes. Yes. Ndio. Yes, tusaidie Bwana.
Ndio maana inapofika mwisho wa mwaka kama hivi, wanaenda tena kuamsha, wanaanza tena upya.
Yes. Kabisa.
Unakuta kuna mtu anasema mwaka huu yani ni afadhali ya mwaka jana, kwa sababu maisha ya mwaka mpya yanakuwa ni magumu kuliko ya mwaka uliopita.
Hapo. Ni kweli.
Lakini kwako Mwanangomeni haitakuwa hivyo, na hasa uliohudhuria ibada ya leo,
Oho.
Yes.
kuna baraka unakwenda kuipokea, na Yesu atakutia muhuri, akuingize kwenye mamlaka yake, mamlaka ya kubarikiwa, mamlaka ya kuinuliwa.
Ndio. Ay. Ndio. Ehe. Ndio.
Nasema leo nakwenda kuingia kwenye mamlaka ya watu wa juu, wanaofanywa vichwa, wanaokwenda kuwa juu.
Ay. Ndio. Yeah. Ndio.
Kama ni wewe, ningesikia makofi na vile vigelegele vikubwa.
Ndio. Chapa chapa, walio tayari wangechapa chapa, ongeza shangwe.
Anasema muhuri ya Mungu, msingi wa Mungu ulio imara umesimama, na ule msingi una muhuri,
Hey. Ndio. Oho.
Yes.
na muhuri unasema Bwana anawajua walio wake.
Ndio. Yes.
Anawajua wengi, wachache.
Walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Yesu ndani ya mwezi wa 12 akuingize kwenye fungu la wateule, wateule wa kubarikiwa, wateule wa kuinuliwa.
Ndio. Ay. Ndio. Yes.
Kwa hiyo umeteuliwa.
Ho. Amen.
Hata kuja kwenye ibada kama hii ya leo, ni Yesu amekuteua, ni Yesu amekuchagua.
Ndio. Yes. Amina.
Na kinachoenda kufanyika leo, unajua kuna watu miguu yao, nyayo zao zimetiwa muhuri kwamba popote unapokanyaga pasibarikiwe wala pasifanikiwe.
Hey. Ndio. Ni kweli. Popote. Wewe.
Hiyo laana tunakwenda kuigeuza leo.
Oho.
Utakapopita kwenye mafuta matakatifu leo, nyayo zako zinakwenda kupokea baraka.
Ndio. Ay.
Sote.
Popote unapokanyaga utabarikiwa.
Ndio. Ay.
Utabarikiwa ingiapo, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani.
Ndio. Yeah. Ndio. Ay.
Nasema pokea baraka za mjini, pokea baraka za mashambani.
Napokea. Napokea.
Popote utakapokanyaga kwa nyayo za miguu yako patabarikiwa.
Pote. Ay. Napokea.
Ho.
Haleluya.
Amen.
Lakini ziko mihuri za kiukoo ambazo zimewekwa kwenye nyayo.
Yes. Amen.
Yaani ukikanyaga popote hakuna kinachofanikiwa, hakuna kinachoingia.
Kabisa. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ukikanyaga popote hakuna baraka za mjini, hakuna baraka za mashambani.
Popote. Ni kweli.
Mguu wako unatoka una baraka. Maandiko anasema utabarikiwa unapotoka, utabarikiwa na unapoingia.
Yes. Ndio. Yes.
Unapotoka kwenda kazini, nyayo zako unatakiwa utembee kwa kishindo cha baraka ili
Yes. Hey. Amina.